Maswali yamekuwa mingi sana na yakizidi kumiminika, kwanini Harmonize hakutajwa katika Forbes? Na licha ya kuwa Harmonize anazidi kufanya poa sana, ni msanii mkubwa Afrika na duniani kwa ujumla, lakini mbona wametajwa Rayvanny na Diamond Platnumz? Kuna nini? Kwanini Harmonize hakuweza kutajwa? Sasa acha nikupe sababu ambazo zimepelekea hawa wasanii wawili Diamond Platnumz na Rayvanny kutajwa na Harmonize kutotajwa na jarida kubwa duniani la Forbes. Jambo la kwanza wanaangalia ukubwa wa msanii. Kwa mfano namba za Rayvanny kusema kweli ziko juu kule YouTube, pia namba za Diamond Platnumz ziko juu kule YouTube, pia namba za Harmonize ziko juu kule YouTube. Kwa ufupi wote wanafanana hawa watu. Lakini ukiangalia Rayvanny alipata kolabo ambayo ilimpeperusha kidogo au ilimboost kidogo kolabo kati yake yeye na Maluma baada ya ngoma yake Tetema Maluma kuifanyia remix. Jambo hili likaonekana duniani kwa ujumla, na kwa kuwa Maluma ni msanii mkubwa duniani, hii ikamfanya Rayvanny apenye kupitia mgongo wa Maluma. Diamond Platnumz kila mtu anafahamu amefanya ngoma na wasanii wingi wa nje, kwa mfano Rick Ross, na Rick Ross ni mmoja kati ya msanii mkubwa kule Marekani, na ndiyo kupitia mgongo huo Diamond Platnumz akaweza kuandikwa katika jarida kubwa la Forbes. Lakini vipi kuhusu Harmonize? Harmonize hakuweza kufanya ngoma yoyote na msanii wa nje, ambapo nchi kama Marekani huko hakuna. Harmonize hakuna ngoma alofanya na Chris Brown, hakuna ngoma ambayo alifanya labda na Wizkid, hamna. Jambo ambalo Harmonize analipigania na yuko njiani au mbioni kuweza kupata kolabo. Na siku yote ambapo utasikia msanii Harmonize amepata kolabo na Maluma au na Wizkid, basi ujue Grammy na Forbes atachapishwa tu, kwani moja kati ya msanii ambaye anazidi kufanya poa sana. Nadhani umenielewa.